Mafunzo haya ya kustaafu kwa tarehe 26, tangu tarehe 26 na mpaka tarehe ya 30 mwezi wa 6 2023. Na mafunzo haya yametolewa kwa washiriki kutoka sehemu mbalimbali. Kama nilivyosema, huwa tunatoa mafunzo kwa serikali pamoja na mashirika na taasisi binafsi mbalimbali ambazo tunazihudumia. Kwa hiyo washiriki kwa mafunzo haya wametoka katika bodi kwanza ni kwenye bodi ya ununuzi na ugavi, lakini pili ni kutoka kwenye tume ya matumizi ya ardhi, na tatu wametoka kwenye hifadhi za bahari na maeneo tengefu, na nne wametoka kwenye shirika la maendeleo ya petroli, na grupu lingine kubwa limetoka kwenye benki ya biashara TCB, na watumishi kama 8 wametoka ofisi ya Waziri Mkuu, Kazi, Vijana, Ajira na Wenye Ulemavu. Jumla ya washiriki walikuwa ni 36 ambao wameweza kuhudhuria mafunzo haya ya maisha, kujiandaa na maisha mara baada ya kustaafu. Kama nilivyosema ya kwamba masomo ya kujiandaa na kustaafu, kama nilivyosema, mafunzo haya ya kujiandaa baada ya kustaafu ni ya aina mbalimbali yaliyotolewa. Masomo haya ni pamoja na kufikiri maisha ya baada ya kustaafu, lakini pia jinsi ya kujipanga kwa namna ya kustaafu. Kuna eneo la ujasiriamali na kuna swala la upatikanaji wa mikopo, na pia kuna swala la usimamizi wa fedha, na lingine ni kwamba ni mpango wa biashara, namna ya kuweka mipango mbalimbali ya biashara. Hata hivyo pia wameweza kuwezeshwa somo la fursa za uwekezaji, na hii ni pamoja na maeneo ya kilimo na pia swala la ufugaji, na mwisho kabisa pia wameweza kuwezeshwa katika swala la somo la pensheni, namna ya mafao yanavyoweza kulipwa pamoja na upatikanaji wa mafao katika mifuko mbalimbali, na particular tumekuwa na mfuko wa pensheni wa PSSF pamoja na wa NSSF. Lakini katika swala la fursa za uwekezaji tumekuwa pia na wawezeshaji wa kutoka UTT, namna ya kuweza kuwekeza katika mfuko wa UTT. Kwa ujumla wake, haya ndiyo masomo baadhi ambayo yamefundishwa. Lakini kwa siku moja walitoka pia kwenda kwenye eneo la mafunzo kwa vitendo, kwenda kuona ufugaji wa samaki katika shirika moja ambalo linasimamiwa na Chuo Kikuu cha Sokoine kwa ajili ya kujifunza practically namna samaki wanavyofugwa. Baada ya kusema hayo, naamini kabisa kwamba mafunzo haya yameenda kuwanufaisha hawa washiriki kwa namna moja au nyingine.